Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
07 48 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tupo katika vipindi vyetu bora kabisa, na kubwa zaidi leo tutakwenda kuangazia ni vyanzo vipi ambavyo hupelekea maradhi ya wenda wazimu au mtu kuwa na wehu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia na namna gani ambavyo inaweza ikatumika jitihada za kuweza kumnasua huyu mtu ambaye aliyopata wenda wazimu, lakini si ugonjwa aliyozaliwa nao, ni ule uliozuka tu, na akiwa anafanya shughuli zake au mambo yake ama anaendesha familia yake, alafu katokea ghafla akaanza kusema sema ovyo ovyo, hatimaye wenda wazimu kawa umemvaa. Namna gani unaweza ukamnasua mtu huyu ama mgonjwa huyu, na yapi masharti muhimu yanapaswa kutekelezwa ili kuweza kumsaidia mgonjwa huyu na kumrejesha katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na muda huu ninakwenda kuungana naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, tutamsalimia na kisha baada hapo tutakuwa tukaangazie, je, ni vipi vyanzo vya maradhi ya wenda wazimu na ni masharti gani baada tu ya kubainika huyu kapata wenda wazimu yanapaswa kuzingatiwa ili kupata usahihi wa kuweza kumnasua mgonjwa huyu dhidi ya maradhi haya, ima amesababishwa na maradhi ya kawaida ama maradhi yatokanayo na uchawi au mashetani na mfano wa hayo. Namna gani zitapitwa njia zile kwenda kumnasua na kumnusuru mtu huyu kutokana na maradhi hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, na tukiwa katika hatua za mwisho kabisa za maandalizi ya safari kuelekea katika jiji la Kampala nchini Uganda. Hivyo tukiwa katika maandalizi ya mwisho kabisa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi mimi nikwambie tu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي yeye yuna afya bora kabisa na kubwa, tupo katika hatua za mwishoni kabisa kuelekea katika jiji la Kampala nchini Uganda. Hivyo wale wote ambao wanaotamani kukutana nasi katika ardhi ya Uganda, basi tumia fursa hii kuwasiliana nasi, ikiwezekana upewe taratibu ili silaha zako nawe zichukuliwe kwa uhakika na ufasaha wa hali ya juu, ili nawe uweze kupata kwa muda wa siku 7 tu, yanatosha sana kufanya majambo makubwa ya watu, ili kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kwa wale ambao wenye mitihani ya maradhi, shughuli zao, biashara zao, kazi zao, ndoa zao. Basi tumia safari hii ya hizo siku 7 katika ardhi ya Uganda iwe ni wakati sahihi wa kutatua changamoto na dhiki ambazo ulizonazo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, tuna jamii ambazo zinapitia ama zinapatwa na maradhi yanayozuka.
Yallah. Sah.
Maradhi hayo ni maradhi ya wenda wazimu. Kwa lugha nyepesi ya kule kwetu tunasema kichaa kinazuka.
Sahih.
Sasa kila kitu kina vyanzo na kina sababu, lakini pia je, maradhi haya ya wenda wazimu, je, ni maradhi ambayo hutokana na nini?
Vyake. Sah.
Na ni kipi chanzo kikubwa zaidi ama vyanzo vikubwa zaidi ambavyo kwa vyanzo hivyo humpelekea mtu huyu kuwa mwenda wazimu?
Sah. Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani,
Naam.
mmoja katika viumbe bora ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba, kimojawapo ni akili.
Na ndio maana utaona majini na binadamu wamekuwa mukallafuna shar'an, yani wanakalifishwa na sharia kwa sababu wana akili. Allah amewapa akili, na kwa kutumia akili ndiyo inawezekana ukawa mumaiz, ukawa una uwezo wa kupambanua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki kinahitajika, hiki hakihitajiki, hii ni hatari, hii ni salama, na mfano wa hayo. Akili ndiyo yenye uwezo wa kupambanua utaratibu huo. Sasa kuna baadhi ya watu wanapatwa na mashakil, wanarukwa na akili, kwa maana wanakuwa wenda wazimu, wanakuwa wehu kabisa, au wanakuwa machizi katika lugha nyingine. Sasa kuna wale ambao wao wanazaliwa wakiwa hivyo, lakini kuna wale ambao wanazukiwa na huu uchizi au uenda wazimu wakiwa katika ukubwa wao au katika majukumu, wanajikuta nao wameingia katika mashaka haya. Sasa nini vyanzo vyake?
Naam.
Lakini kadhalika baada ya hapo tutakuja kuelekeza sasa nini mtu anaweza kufanya ili kufikia katika ile natija. Kimaarifa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukimsoma mwanachuoni ambayo ni ad-Doktor Mahmudu Hassan Ad-Dimairi, huyu ni mwamba, yeye anaeleza masala ya watu kupata maradhi ya wenda wazimu.
Naam.
Anaita al-awamilu al-biolojiyati al-warathiya, kwa maana ni matokeo ambayo yanaweza yakajitokeza kibaiolojia, lakini kadhalika na inawezekana ikajitokeza katika masala ya DNA, mirathi. Yani kama mtu atakuwa katika familia au ukoo wake kuna watu ambao wana tatizo la ukichaa au uenda wazimu, inawezekana kuna mtu au watu kutoka katika ukoo au familia hiyo na wao wakarithi katika hali za namna hii, kwa mujibu wa Ad-Doktor Mahmudu Hassan Ad-Dimairi. Huyu ni mwamba anaeleza katika hali za namna hiyo. Ndo akasema wujudu tarikhin ailiyin lilisabati bil amradi alaqiliya, kwa maana kuna wakati hii hali inaweza ikajitokeza kwa mwanadamu kwa sababu ya historia ya ukoo au familia yake. Yani mtu anaweza kujikuta katika maradhi haya kwa sababu ya ile historia ya ukoo au familia yake, kwa mujibu wa bwana mkubwa Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Mwamba huyu anasema katika hali za namna hiyo. Tena akasema yazidu min khatari huduthi ikhtilali fi nawaqili alasabi fi dimaghi mathal ad-dubamin. Akasema yani ile historia katika ukoo au katika familia yazidu min khatari, hii ina uwezo wa kuzidisha hatari. Hatari yenyewe huduthi ikhtilal, ya kupatikana madhara, kwa maana infection, na hasa fi nawaqili alasabi, hasa katika zile neurons. Nawaqilu alasabi ni taarifa zinazokwenda katika ubongo na amri inayotoka katika ubongo baada ya kuichakata ile taarifa. Mfano, kuna aina ya homoni ambayo inaitwa adubamin. Adubamin ni homoni muhimu sana katika maisha ya huyu mwanadamu. Hii dubamin ni nini? Nataka kwanza tuone, yani wale watu ambao wamepandwa na kichaa au wamepatwa na maradhi ya wenda wazimu. Alikuwa mtu mzuri, anafanya kazi zake vizuri, ghafla tu akaanza kuwa haeleweki eleweki, anaongea visivyotafsirika, lakini kadhalika anafanya matendo yasiyoeleweka kutokana na namna yeye alivyo. Lakini kadhalika inawezekana akawa ni mtu mandhari yake ikawa ni hatari sana. Sasa kwa mujibu wa Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi, yeye anasema kunakuwa na khalal katika homoni ambayo inaitwa ad-dubamin. Homoni hii inazalishwa mahala gani? Twende sambamba sasa hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kimaarifa tunasema yatimu intaju dubamina fi dimaghi min khilali amaliyati lkhutwatain. Kimaarifa tunasema hii homoni ambayo inaitwa adubamin, kwanza ni homoni yenye asili ya kemikali, lakini homoni hii mara kadhaa inazalishwa katika ubongo wa mwanadamu na hasa katika sehemu inaitwa alghuddatu nakhamia, kwa maana katika sehemu ambayo bila shaka hiyo ni tezi kiongozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini inazalishwa min khilali amaliyati min khutwatain, katika utendaji wake homoni hii inapita katika hatua mbili. Hatua ya kwanza yatimu tahwilu lhamdi lamini, huwa hapa inabadilishwa ile amino asidi ila atyrosine, inabadilishwa inakuwa nini? Tyrosine. Tunapoizungumza tyrosine ni aina ya homoni yenye asili ya asidi yenye kemikali, lakini kadhalika ila maddati tusamma duba. Hii sasa tyrosine inachofanya inaibadili kutoka kuwa tyrosine inakwenda kuwa duba. Baada ya kuwa duba inakwenda katika hatua ya pili. Wathania, hatua ya pili sasa yatimu tahwiluha ila dubamin. Sasa duba baada ya kuwa imeshatoka katika tyrosine inakuja kuwa katika homoni inaitwa duba.
Duba
Hapa sasa hatua ya pili inaongezeka kitu kinachoitwa min, ndio tunapata kitu kinachoitwa adubamin. Yani ni homoni ambayo ina muunganiko wa hamdhi, yani zile amino acid zikatengeneza tyrosine, hii tyrosine ikatengeneza duba, alafu hatua ya pili sasa kutoka kwenye duba ikaenda katika adubamin. Hii inazalishwa katika sehemu ya tahta nakhamia au katika ghuddatu nakhamia, tezi kiongozi inayopatikana chini ya huyu ubongo wa huyu mwanadamu.
kiongozi
Sasa basi huyu mwanadamu ambaye anaweza kupatwa na maradhi ya ukichaa, tumeona kwa mujibu wa daktari huyu ambayo si mwingine ni Mahmudu Hassan Ad-Dimairi.
Dimairi
Mwamba huyu anasema kwamba moja katika asbabi ni nini? Ni sababu za kihistoria ya wanafamilia au ukoo. Na ndio maana utabaini hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza kuna watu ambao tusioe kwao.
sallallahu alayhi wasallam,
Yani kama kuna ukoo una wehu wengi usioe hapo mahala, kwa sababu inawezekana nawe ukarithi kutoka kwa mirathi ya ukoo ule.
tusioe ukarithi,
Lakini tumeona kama kuna ukoo ambao watu wana maradhi yale ya ukoma, usioe, kwa sababu inawezekana pia kupitia kwako pakarithi tena. Fa innal urqa au fa innal araqa dasasun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukoo unakuwa na silsila. Yani ndio mambo jinsi yalivyo katika utaratibu wa hali za namna hiyo. Sasa basi, faziyadatu lmufritatu fi manatiqin muayyanati min ad-dimaghi tuaddi ila dhuhuri a'radin mathalu al-awhami walhulusati wa jununi al-irtiyabi albaranoria. Kimaarifa tunasema faziyadatu lmufrita, iwapo kama mwili wa mwanadamu utakuwa unatoa homoni hii ambayo inaitwa adubamin, lakini ikawa unazalisha homoni hii kwa kiwango kikubwa sana, tena fi manatiqin muayanatin min ad-dimagh, kwa maana katika sehemu maalumu za ubongo wa huyu mwanadamu, tuaddi ila dhuhuri a'rad, hii sasa itapelekea kudhihiri alama zifuatazo. Mathal, mfano al-awham. Al-awhamu, huyu mtu sasa atakuwa anaona visivyokuwepo na atakuwa anazungumza na visivyokuwepo.
Kuwepo.
Yani yeye pale alipo, kwa sababu adubamini inakuwa ipo kwa wingi sana, basi kwa mazingira kama haya, mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye anaona viumbe wa aina ambayo anayewaona yeye mwenyewe na anazungumza nao yeye mwenyewe.
Mwenyewe
Kwa lugha wanaosikilizana yeye na hao viumbe. Lakini asli almasala ya suala hili si kwamba kuna viumbe pale, ni ile adubamin kuwa inazalishwa kwa wingi inampelekea anaona al-auhamu. Al-auhamu ni kuona kisichokuwepo. Anakuwa anaona na anakuwa na uwezo wa kuongea na hao viumbe ambao hawapo kwa lugha ambayo haipo. Ndio mtamuona ni mtu ambaye anaongea ongea vya ovyo ovyo, basi ili mradi anakuwa katika hali za namna hiyo. Hii ni kwa sababu ya ubongo wake unazalisha dopamine bila utaratibu, hali ambayo itakayompelekea ataanza kuchanganyikiwa katika hali za namna hiyo.
Kuchanganyikiwa,
Lakini kadhalika walhulusa, na atakuwa ni mtu ambaye anasikia sauti za tofauti tofauti. Hulusa ni sauti tofauti tofauti anasikia zisizokuwa na utaratibu.
zisizokuwa na utaratibu,
Wakati mwingine ndio anasikia sauti za kutisha, ndio unamuona anataka kukimbia pale mahala, anataka kuondoka tu pale mahala, aende sehemu ya mbali kabisa. Wa jununi lirtiyab, lakini kadhalika na kupandwa kabisa na ule wenda wazimu. Kwa hiyo mtu anaweza kujikuta katika hali za namna hiyo. Kimaarifa tunaita albaranuya, ndio katika utaratibu wa hali ya namna hiyo. Sasa tukizungumza hii adubamini tunaizungumza ni nini? Tunazungumza adubamin huwa nau'un min an-naqilati al-asabiyya. Hizi ni katika zile aina ya neurons ambazo zinaitwa naqilatul asabi, ndizo zinazochukua taarifa na ndizo zinazorejesha pia amri au zinazorejesha taarifa kutoka katika ubongo. Yani ndio ambazo zinapeleka taarifa kwenye ubongo na ndizo zinazorejesha tena taarifa katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini wayastakhdimuhu aljihazu alasabi linaqli arrasaili baina alkhalaya alasabiya wayalabu addubamin. Lakini kadhalika na hii homoni inaitwa dubamin inacheza nini? Dauran, yani ina mzunguko mzuri kabisa fi shuuri bilmutaa, ndio ambayo inamfanya mtu ajihisi furaha, yani kuhisi furaha, mwili kuwa na utulivu na mfano ni hii homoni ujue, lakini ikiwa kwa kiwango kinachohitajika. Wa fil qudrati ala tarkizi wa takhtit, lakini kadhalika homoni hii ikiwa kwa kiwango chake ndio inamfanya mtu kuwa na akili sawa sawa, kuweza kufanya tamyiz, kupambanua zuri na baya, kuchagua cha kusema, lakini kadhalika vile vile na kusikiliza. Ni hii homoni ndio inamfanya mtu anakuwa hivyo, anakuwa na uwezo wa kuchagua niseme nini wakati huu, lakini hapa nilipo inatakiwa nifanye nini. Ni hii homoni. Sasa ikiwa kama inatolewa kwa wingi, maana yake inaharibu utaratibu wa mwili. Ndio utaona mtu anasema sema pasipofaa kusema, ndio anaweza kuwa neno la kuzungumza chumbani anaongea mbele ya watoto, basi ili mradi mambo yanakwenda ndivyo sivyo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika fahuwa yusaidu ala tarkizi waluthuri ala alashyai almuthirati lilihtimam. Lakini kadhalika hii ndio homoni ambayo pia vile vile inaweza kumfanya mtu kuwa na tarkiz, yani kuwa makini sana. Lakini waluthuri ala alashyai almuthira, lakini na kujua vitu vyenye madhara. Hii ndio homoni inakuambia huu ni moto utaungua, hili ni gari utagongwa, hapa ni kadha utapata madhara. Ni homoni hii. Sasa ikiparaganyika ikazalishwa kwa wingi sana katika mwili wa huyu mwanadamu, ndio anakuwa haoni hatari ya hivyo vitu. Anaweza kusogea katika moto, anaweza kufanya matukio ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yake, mwenyewe hana habari hizo katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika dubamin yamal ka hormonin mawadin kimyaiya tansaqu alwadhaifu almukhtalifa fi aljismi an tariqi naqli arrasaili abra dami ila aladai waljildi waladalati. Lakini kadhalika na hii homoni ya dubamin huwa inatumika kama vile kemikali, kemikali ambayo ina kazi nyingi tofauti tofauti katika mwili wa mwanadamu, hasa katika kuchukua taarifa, hasa kupitia katika damu kwenda katika viungo na hata katika ngozi wal adalat, lakini kadhalika na katika adalat, kwa maana misuli, wal ansiyati al-ukhra, na tishu zingine pamoja na organs za aina kadha wa kadha. Hadha yani hii inamaanisha anna dubamina ya'malu kanaqili al-asabi wa kahormon wa yadullu ala ahmiyati wa adwara almutaaddidati fil jismi. Kwa hali hiyo sasa inafahamika kwamba homoni hii ina umuhimu mkubwa sana Sasa kwa haraka haraka, hebu tuende sasa kutazama wadhaifu dubamin, kazi za hii adubamin.
Duba
Moja katika kazi za msingi alharaka, ndio inamfanya mtu akawa na harakati zake, yaani ana uwezo wa kufanya harakati za hapa na pale.
movementi za aina mbalimbali.
Tayib. Naam, kufanya zile movement ni hii adubamin, lakini iwe kwa mustawa wake unaotakiwa.
Duba mstao wake
Ikizidi tatizo, ikipungua tatizo.
ikipungua tatizo.
Lakini kadhalika moja katika kazi zake adhakira, kumbukumbu. Lazima yani huyu mtu ili awe ni mtu mwenye kumbukumbu nzuri, jana nilifanya nini, au muda uliopita nilifanya nini, natakiwa kufanya nini, nilikuwa na nani, tulisema nini, kitu fulani nimeweka wapi, inatakiwa hivyo.
Sawa sawa.
Ni hizi adubamin inatakiwa zicheze katika kiwango chake kinachohitajika, ndio inatengeneza nini, adhakira, kumbukumbu. Lakini kadhalika tahfiz, utulivu wa kiakili, ni hii ndio inafanya mtu awe na utulivu wa kiakili. Wasuluk, na mtu kuwa na silka. Silka maana yake ni mambo ambayo anaweza mtu akayaiga kutoka kwa mtu mwingine.
Mwingine
Sasa hii adubamin ndio inaweza kupa maalumati ya kuweza kuiga, na ndio maana tunasoma. Maana yake kusoma, maana yake ni kuchukua maarifa ya mtu kuyahamishia kwako wewe, bia ndo silka hizo au suluki.
mtu ya kwako
Lakini kadhalika wal idrak, na utambuzi. Yani homoni hii ambayo inaitwa dopamine ndio homoni ambayo inatengeneza utambuzi. Ikiharibika homoni hii mzee, unakuwa umjui yoyote, hata mtoto wako huwezi kumjua. Hujui pale ulipo umevaa au umevua, hujui pale ulipo ni usiku wala mchana, hujui pale ulipo ni asubuhi wala, yani huwezi kujua chochote maadamu homoni hii inayoitwa adopamine imeparaganyika.
mchana chochote aduba.
Sasa inazalishwa hovyo hovyo bila utaratibu wa aina yoyote, na ndio maana unaona al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unaona hata wale watu wanaovuta yale madawa ya kulevya, yani mtu akivuta yale madawa ya kulevya kuna kitu anapata kinaitwa handas.
Naam.
Handas maana yake anakuwa anajiona hayuko juu wala hayuko chini ya steam.
Yani steam hiyo.
Naam, yani pale alipo yeye ndio bosi, wengine wote pale ni wafanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati ule ambapo wamevuta, ubongo unafungua kiwango cha adubamini kwa wingi, hali ambayo itampelekea sasa kuanza kuona ambavyo havipo.
Aduba ni kwa wingi.
Yani pale alipo anajiona yeye ndio bosi mwenyewe, kumbe maskini madawa yanamfanya aone hivi.
Madawa hayo.
Sasa mtu akiwa anapata madhara haya, yani ubongo unakuwa unazalisha homoni ya dopamine bila utaratibu, hapa sasa ataanza kuwa anapoteza nini? Al-idrak, utambuzi unapotea.
Tambuzi potea
Lakini kadhalika al-intibah, la al-intibahu maana yake ni kumzindua mtu. Yani hii ndio sehemu ambayo au ndio homoni ambayo inamfanya mtu kumzindua katika baadhi ya majambo. Lakini kadhalika an-naum, na ndio homoni ambayo inamfanya mtu alale. Wal istiqadh, na ndio homoni inamfanya mtu aamke. Ni hii yani inapangilia mifumo ya usingizi, masaa ya kulala na masaa ya kuamka.
na usingizi na kuamka na masaa ya kuamka
Dopamine ndio inafanya utaratibu wa hali za namna hiyo. Sasa lau kama mwili wake huyu mwanadamu utakuwa unazalisha dopamine kwa kiwango kikubwa, huyu atakuwa halali usiku wala mchana.
wala halchana
Na anapokosa kulala usiku ama mchana, ndio mwili wake unachoka sana, ila mwenye hajui kama kachoka. Ndio tunatengeneza vitu inaitwa al-irhaq, yani kuwa na uchovu wa ajabu sana, kwa sababu halali usiku wala mchana.
jabu
Itabidi sasa awe anatembea tembea, itabidi awe anatoka anakwenda semahala, yani lazima awe katika utaratibu wa hali za namna hiyo.
ndio taratibu.
Lakini kadhalika taallum, yani ndio homoni inafanya watu waweze kusoma, kujifunza, ndio kama jinsi ambavyo tulivyosema pale mwanzo. Hizi sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna wakati ad-dopamine huwa inachezewa na madhara ya kishetani na hasad na aini ina uwezo wa kwenda kuchezea katika hii ad-dopamine.
Naam. Ala
Unajua Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, hakika shaitani huwa anaingia na kutembea katika mwili wa mwanadamu kupitia katika mishipa ya damu.
sallallahu alayhi wasallam, shipa ya damu,
Sasa huenda kupita katika mishipa ya damu akaenda kuleta athari katika sehemu inaitwa alghuddatu nakhamia, tezi kiongozi.
kiongozi
Kwa hiyo akaleta madhara pale, akatengeneza khalal, Infection pale. Kwa hiyo sasa ile homoni ikawa kazi yake ile ikawa inazalisha homoni bila utaratibu ambao unaotakiwa.
Ikabadilisha utaratibu,
Sasa ndio maana mara nyingi sana wale wagonjwa wa matatizo haya ni vema sana kuwaona, yani kumuona mgonjwa wa mashaka haya ni vizuri zaidi, kwa sababu zipo alama ambazo unaweza kujua hii ni adubamine imezidi, tufanye hormone balance, tui balance sasa iwe kwa kiwango chake.
irudi katika utaratibu wake.
Hapo ataanza kupata usingizi, kisha baada ya hapo atakuwa mzima kabisa.
Kwa hiyo sasa kwa namna ilivyo ni kwamba ikiwa tu hii homoni kwa alama za kitaaluma ikiwa zitaonesha kwamba huyu kilichomsibu kupata au wenda wazimu au wehu umetokana na kuwa ile homoni
Tayib. Imevurugika.
imevurugika, kwa maana ni kubalance tu ile homoni ili aweze kuwa salama.
Sah. Sahih.
Lakini sasa kama namna ambavyo umejaribu kuzungumza hapo, pia mashetani wanaweza wakaingia wakaharibu.
Sah. Sahih.
Sasa kwa namna ilivyo, ili ufahamu, lazima taaluma iweze kutumika
Na ndio maana nikasema moja katika vitu vya msingi kabisa katika suala hili ni kumwona mgonjwa.
mgonjwa. Kwa hiyo ni sharti la
Tayib, ni sharti miongoni mwa sharti za matibabu sahihi ni kumwona mgonjwa.
mgonjwa
Unapomwona yule mgonjwa ndipo unabaini, zipo alama ambazo utabaini kwa mgonjwa huyu kwamba hii ni adubamine inatokana na khalal biolojia, kwa maana infection za kibiology.
kibioloji,
Na zipo alama ambazo unaweza ukazisoma kutoka kwa mgonjwa ukaona kuna khalal, kuna infection shaitania zinazotokana na nini? Na shetani au sihria, au utapata alama za infection zinazotokana na uchawi au zinazotokana na hasadi au aini, kijicho, katika hali za namna hii.
na shetani,
Ndio maana tunasema siku zote kumuona mgonjwa ni nusu nzima ya matibabu. Inawezekana yani usifanye tiba yoyote, ukimuona tu yule mgonjwa, baada ya kumuona ukabaini 1 2 3, inawezekana tu ukaelekeza tu namna ya vyakula, huyu mpeni chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani kwa muda fulani, khalas anakaa sawa.
unatakasa
Lakini kuna mwingine ukimuona tu unabaini kwamba huyu hapa kazi ipo, afanyiwe tiba haswa haswa kabisa.
ipo
Yani kwanza kwa sababu mwili mzima tayari unakuwa una dopamine tupu, kwa mpaka tuikaushe ile, tuipunguze ifike mpaka katika kiwango kinachohitajika. Wakati fulani inaweza ikachukua muda, lakini aonekane kwanza ndio kitu cha msingi sana biidhnillah. Nikimalizia hapa katika hali ifuatayo, kuna alamatu mustawa dopamine tabi'i fil jismi, alama za mtu ambaye katika mwili wake homoni hii ya dopamine inakuwa ipo katika kiwango kinachohitajika. Huyu sasa alama zake kwanza, as-saada, atakuwa ni mtu mtulivu sana, anafanya vitu kwa akili. Lakini pili, atahfiz, atakuwa ni mtu ambaye bila shaka makini sana katika majambo yake. Hii ni alama kwamba dopamine ziko vizuri. Lakini la tatu, alqudratu ala tarkiz, anakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kupambanua majambo. Yani hata ukimletea jambo, yani ni mmoja katika washauri bora sana. Dopamine ikikaa vizuri, mtu anakuwa vizuri kabisa. Lakini a'radu inkhifadhi dopamine, lakini kadhalika kuna viashiria vya mtu ambaye aidha dopamine imeshuka sasa. Yani inatolewa katika mwili wa mwanadamu lakini kwa kiwango kidogo.
kidogo
Huyu sasa atapatwa na nini? Moja, al-irhaqu, atakuwa anachoka sana, mwili unachoka.
choka
Lakini kingine, ataasa, atakuwa ni mtu ambaye ana tabia ile ya kufanyaje, ya kuwa anasinzia sana, yani akikaa pale alipokaa dakika mbili tu hayupo, kaisha sinzia. Lakini kitu kingine, naqsul hafizia, ni mtu ambaye anapoteza umakini. Unaweza ukamwambia kitu alafu baada ya dakika mbili, unaniambiaje vile bana, wewe si nimekuambia kitu, yani baada ya dakika mbili mzee kaisha sahau kama aliambiwa kitu.
kashasahau,
Kwa hiyo umakini kwake unakuwa mdogo sana.
kwa ni mdogo
Hii ni ishara inaonyesha homoni ya dopamine kwake inapungua. Lakini kingine, fukdanu dhakira, kuanza kupoteza kumbukumbu. Kumbukumbu zinaanza kuja na kuondoka. Lakini kitu kingine, mashakilu naumi, matatizo ya usingizi.
Ujue kabisa adubamini inapungua au imepungua. Sasa anakuwa halali huyu mtu. Lakini kingine, mashakilu tarkiz, yani matatizo ya uelewa yanakuwa pia yako chini. Utamuelewesha mzee mpaka utachoka.
Vumbi linaruka.
Aiwa, adubamin inakuwa iko chini. Kingine inkhifadhu dafi aljinsi, lakini kushuka hamu ya tendo la ndoa, anakuwa hana hamu wala haisi, na akihisi ni kidogo sana. Hii inatokana na nini? Kupungua kwa kiwango cha homoni inaitwa aduba. Kwa hali hiyo sasa, ndugu zangu, zipo taratibu za kimatibabu tutaelekezana, lakini hii ni baada ya kuzijua zile dalili na alama, kwa sababu siku zote huwezi kuanza kutibia wakati hujajua uhalisia wa alama na zile dalili zinakupeleka mahala gani.
Dalili
Lazima upige pale penye tatizo ndio utakuwa umefanikiwa kutibu tatizo. Unajua Ibn Qayyim al-Jawziyya ana maneno anasema, fatabibu man ya'rif ma yadhurru bil insani jam'uhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani naqsuhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani tafarruquhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani ziyadatuhu. Ibn Qayyim anasema ya kwamba daktari alokuwa bora na tabibu alokuwa bora ni yule ambaye anayejua nini na nini vikikusanyika kwa pamoja katika mwili wa mwanadamu vitaleta madhara.
Sahihi.
Lakini kadhalika nini na yule ambaye anayejua nini na nini vikiachana katika mwili wa mwanadamu vitaleta madhara. Lakini kadhalika ni yule ambaye anayejua nini na nini vikipungua katika mwili wa mwanadamu vitaleta madhara. Lakini ni yule ambaye anayejua nini na nini vikizidi katika mwili wa mwanadamu vitaleta madhara. Kwa hiyo huyu mtu akishajua kama hili ni aghrad, kwa maana ni viashiria vya kuzidi kitu fulani, basi huyu tabibu alikuwa bora awe na maarifa ya kupunguza kile kilichozidi ili kiwe katika mustawa na kiwango chake. Huyu ndiye tabibu aliye bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maradhi ya wenda wazimu, watu kuchanganyikiwa, kurukwa na akili, watu kuvurugikiwa, yamekuwa mengi sana.
Sana sana.
Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutatoa darsa la namna ya kuweza kuwanasua baadhi ya watu wafanye majambo kwa utaratibu tutakaoelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bwana, mimi ni kwambie tu kwa wewe ambaye una mgonjwa ambaye uko naye nyumbani kwako, alikuwa ni mtu mzima anafanya mambo yake, shughuli zake, lakini ikatokea ghafla akapatwa na hali ya wenda wazimu. Mimi nikwambie tu, huenda katika miongoni mwa haya aliyosemwa anayo, ima adubami imezidi sana au iko chini sana, aidha tayari mashaitani, uchawi ama hasad na kijicho kimekwisha ingia mahala hapo, kwa hivyo kumpelekea huyo mtu kuwa mwenda wazimu.
Sana
Kwa hivyo sasa, we ambaye una mgonjwa huyu, kwa kweli, kwa miongoni mwa sharti ni kumuona mgonjwa yule ambaye mwenye changamoto ya maradhi haya ya wenda wazimu, ili sasa ibainike. Mtakapoona mtaalamu na mwenye taaluma ya masala haya, maana yake atakwambia kwa namna alivyo mgonjwa wako, ima ni sihiri au ni mashaitani au ni adubami imezidi au kuna hasadi au kijicho ndicho kilichomathiri mgonjwa wako. Sasa njia za kuweza kumsaidia, atakupa mwongozo ni 1, 2, 3, 4, 5, na ikifanyika hivyo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mgonjwa wako atapona. Kwa hivyo haya mambo si ya kuacha sana, kwa sababu kanuni ilivyo, maradhi yanavyozidi kukaa kwa muda mrefu kwenye mwili wa mgonjwa, ndivyo pia hujitengenezea ule udhibiti ama uthibitisho wa kuendelea kuishi katika mwili huo, maana itafika mahala hata namna ya kumnasua tena mgonjwa itashindikana.
inashindikana.
Sasa usifikie mahala mgonjwa wako kafikia muda kwamba hakuna namna tena nyingine ya kumnasua, wakati hatua hizi za awali uwezekano wa kumnasua upo.
Upo sawa.
Chukua jitihada za maksudi kabisa kuhakikisha unamnasua mgonjwa wako, hasa yule ambaye aliyopatwa na wenda wazimu ambao hakuzaliwa nao, ni maradhi ambayo aliyozuka tu baada, lakini pia alikuwa yuko vizuri katika hali za namna hiyo. Mimi nikwambia, unaweza kuchukua fursa hii ukatuwasiliana nasi kupitia namba unazoona hapo, ukatupigia simu ya kawaida au simu ya WhatsApp, ukatoa message ya WhatsApp ama ukatoa message ya kawaida, ukasikilizwa, ukashauriwa, kupewa mwongozo uliokuwa bora wa namna gani majambo yanaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba hii ni taratibu ambazo umeelekezwa namna ya kuweza kujua mgonjwa wako, hasa yule ambaye mwenye maradhi ya wenda wazimu, lakini matibabu yake yakoje? Sharti la kwanza ni lazima Kumjua, kumuona mgonjwa ili kupata ufasaha wa kile ambacho kilichozungumzwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana, lakini kumbuka kwamba tuna muda mchache sana kuelekea katika ardhi ya Uganda, katika jiji la Kampala, na kubwa ni wewe ambaye upo katika ardhi ya Uganda ambaye una changamoto za aina mbalimbali, tumia fursa hii kukutana nasi ndani ya wiki moja tu ili uweze nawe kushughulikiwa katika masala yako, changamoto zako, mitihani yako. Naamini huenda ujio wetu sisi hapo unaweza kuwa ni ujio bora sana kuelekea katika mafanikio katika majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nakuja na suala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndiyo Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu. Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndiyo Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, na kubwa ndio tunatoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hizi za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili suala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo wanachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe, na kwa bahati mbaya pia wanavyoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe. Lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake, huyo mtu sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu, yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu. Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu. Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye siye, Na kadhalika vile vile, ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
Mtapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
nitafanyia jambo lako.
Yaani ndio wako hivyo.
Maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia niko, yani lazima tu yeye akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya ulipo wewe
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini. Ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani.
Yusufu Mshindo Diwani.
Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambiwa kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani, sah.
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa wanatumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti. Ila zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kafika hata 100, lakini zinduka tu kwamba nili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani.
Nyingi ni feki.
Ukiona unamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwisha tapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Tapeliwa, sawa.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.